Bwana, uamuzi wa kesi ya mkataba wa bandari umepigwa kalenda. Unafahamu leo Jumatatu ya Agosti 7, 2023 ilipanga mahakama kutokea jijini Mbeya hapo kutoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo. Tumeshakuletea hiyo story hapa. Sasa nakujuza kile ambacho kimeendelea. Pale mwanzo tulikujuza kuhusiana na usalama ulivyoimarishwa katika mazingira ya mahakama ambapo kesi hiyo bwana inazungumzwa ama uamuzi unatarajiwa kutolewa. Sasa update ni kwamba mahakama imepanga kutoa uamuzi huo Alhamisi ya juma hili, kwa maana ya wiki, siku ya Alhamisi ndipo ambapo uamuzi huo utatolewa. Kwa nini imekuwa hivyo? Bwana, uamuzi wa kesi ya kupinga mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai IGA unaohusu uwekezaji katika bandari za baharini na katika maziwa Tanzania uliokuwa umepangwa kutolewa leo Jumatatu Agosti 7, 2023, taarifa zinasema kwamba umehairishwa. Uamuzi huo ulikuwa umepangwa kutolewa leo asubuhi hii na jopo la majaji watatu walioisikiliza kesi hiyo Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya linaloongozwa na Jaji Dastan Ndunguru akishirikiana na majaji wengine ambao ni Mustafa Ismaili pamoja na Abdi Kagomba. Hata hivyo, umeahirishwa kutolewa uamuzi huo na naibu msajili wa mahakama hiyo ambaye anaitwa Project Kaionza kwa siku tatu zaidi, yani imepelekwa mbele siku tatu zaidi mpaka siku ya Alhamis Agosti 10 mwaka huu, kutokana na mwenyekiti wa jopo la majaji kuwa na dharura. Nikinukuu hapa kilichozungumzwa na naibu msajili, amesema kwamba kweli uamuzi huu ulikuwa umepangwa kutolewa leo kama mawakili walivyoelekezwa. Amesema naibu msajili baada ya mawakili wa pande zote mbili kujitambulisha na kuikumbusha mahakama kuwa kesi hiyo ilipangwa leo kwa ajili ya uamuzi na kwamba wako tayari kupokea. Kisha akaendelea, kwa bahati mbaya mwenyekiti wa jopo amepata dharura, hayupo kwa mambo ambayo hayazuiliki. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba mpaka wote wawepo. Kwa hiyo ameelekeza maamuzi haya yasomwe Alhamisi ya wiki hii kwa maana ya tarehe 10 mwezi huu wa 8 2023. Kesi hiyo ya kikatiba ambayo imepewa namba 5 ya mwaka 2023 imefunguliwa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya na mawakili wanne kutoka mikoa tofauti tofauti ambao ni Alphonse Lusako, Emmanuel Chengula, Rafael Ngonde na Frenki Nyalusi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wadaiwa katika kesi hiyo ni mwanasheria mkuu wa serikali AG ambaye ni mshauri wa serikali katika masuala ya kisheria, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na katibu wa Bunge la Tanzania ambaye ni mtendaji mkuu na mratibu wa shughuli za bunge. Wanasheria hao vijana wanapinga makubaliano hayo wakidai kuwa ni batili kwa kuwa masharti ya baadhi ya ibara zake yanakiuka sheria za nchi za ulinzi wa rasilimali na maliasili za nchi na katiba ya nchi. Vilevile wanadai kwamba yanahatarisha mamlaka ya nchi na usalama wa taifa na kwamba yaliridhiwa na bunge kinyume cha utaratibu bila kuwapa nafasi ya kutosha wananchi kutoa maoni yao. Makubaliano hayo yalisainiwa Oktoba 25, 2023 na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kwa niaba ya serikali ya Tanzania baada ya kupewa nguvu ya kisheria na Rais Samia Suluhu Hassan, huku katibu mkuu wa wizara hiyo akishuhudia, na yaliridhiwa na bunge mnamo Juni 10, 2023. Kwa hiyo hicho ndio kilichojiri kutokea pale jijini Mbeya Green City, ni kwamba kesi imepigwa kalenda, maamuzi yatatolewa siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 10 mwezi wa 8 2023. Endelea kukaa karibu na VOT Media kwa ajili ya kupata full updates ambazo zinatoka huko.